Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu Ardhi Profesa Evaristo Liwa amesema wanafunzi wanaosoma na kumaliza chuoni hapo wana ufanisi wa hali ya juu, kwani taaluma yao inajikita katika elimu ya vitendo zaidi, hivyo matokeo yake wanapopata ajira hufanya kwa weledi. Profesa Liwa ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya utoaji wa tuzo na zawadi mbalimbali za kitaaluma kwa wanafunzi waliohitimu na wanaoendelea na masomo yao ili kuwapa hamasa ya kufanya vizuri, huku naibu makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Gabriel Kasenga ambaye amesema utoaji wa tuzo na zawadi umeleta chachu ya wanafunzi kusoma kwa bidii.
Ardhi University ndo pengine chuo pekee ambacho kimejiunganisha vizuri sana na wananchi katika miradi mbalimbali ambayo inafanywa na wanafunzi, achia mbali miradi mikubwa mikubwa ya ujenzi, jengo la uhamiaji, jengo la tume ya uchaguzi, shule ya mfano kule Dodoma ambapo walimu ndio wanashughulika, lakini wanafunzi wetu wanashughulika sana katika halmashauri nyingi. Sikumbuki ni halmashauri ipi ambayo imeweza kutengeneza mpango wake kamambe bila kuwahusisha wanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi. Sasa hivi wameingia Mbarali, wanapanga, wanapima na kurasimisha, na modo tunayotumia ndiyo imekuwa adopted na serikali, na mwezi mmoja umepita sasa, serikali ilitoa bilioni 55 kwa halmashauri mbalimbali kuigiza hiki ambacho sisi tumekianzisha.
Zawadi mbalimbali zinazotolewa na wafadhili hawa pia zimekuwa zikisaidia kuongeza mitaji ya utendaji kazi kwa wanafunzi wetu mara wamalizapo masomo yao. Miongoni mwa zawadi zinazotolewa na wafadhili hawa zinasaidia kuongeza tija kwenye maisha ya wanafunzi ya kielimu na kiuchumi.
Baadhi ya wanafunzi waliopokea tuzo zaidi ya moja akiwemo Emmanuel Kato na Grace Mhina wakawaasa wanafunzi wenzao kufanya jitihada katika masomo.
Shinda pia mwanafunzi bora katika mwaka wa nne wa masomo kwa overall. Kitu cha msingi ambacho napenda kuwasihi wanafunzi ni kwamba jitihada na nguvu kazi, tukijitoa kwa Mungu, vyote haya yataweza kutusaidia katika kuleta impact kubwa katika masomo yetu.
Ujumbe nawaachia wadogo zangu wa shule wajitahidi tu kusoma kwa bidii. Elimu sio ngumu sana if you put your hard work in there. Kwa hiyo wakijitahidi tu kwa kadri ya uwezo wao, everything will be well. Pia wasisahau kumwomba Mungu.
Jumla ya tuzo za zawadi 135 zimetolewa kwa wanafunzi huku wasichana wakiongoza kwa kupokea tuzo 74. Sasa tuzo zimeshapokelewa, lakini vipi kuhusu ajira? Makamu mkuu wa Chuo Kikuu Ardhi Profesa Evaristo Liwa anaeleza.
Soko la ajira kwa wale wanaohitimu chuo cha ardhi, Chuo Kikuu Ardhi, soko la ajira sio halipo, I would say lipo, kwa sababu tulishafanya utafiti wa wahitimu wetu wanaajiriwa wapi. Tulikuja kugundua asilimia 60 ya waajiri wetu ya wahitimu wetu wanaajiriwa katika sekta binafsi na asilimia 30 wanaajiriwa katika sekta za umma na asilimia 10 wanaajiriwa nje ya nchi.
Je, wahitimu wa taaluma zipi wanahitajika sana katika soko la ajira?
Wako watu wengi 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 kutoka nje ya nchi wanaosubiri mahafali hii ili waweze kuajiri wahitimu wetu. Najua wako watu kutoka Afrika Kusini wanaotaka wale watu waliosoma upimaji na ramani, watu kutoka nchi zingine za Afrika Mashariki ambao wanataka waajiri watu wale wa uthamini, na najua kwa ndani mashirika mbalimbali ya kiserikali na makampuni wanataka kuajiri watu wetu wa uhasibu na fedha. Hii tunajua hili soko tumelijenga vizuri.
Nini maoni kwa wale waliojiajiri na kufungua makampuni yao?
Watu wetu wanaomaliza architecture wengi wameanzisha makampuni na wanawaajiri wenzao wanaomaliza na wanawalea ili waweze kusajiliwa na baadaye waweze kujitegemea. Sasa hili tumeona ni jambo zuri sana, na nafadhali niliseme tu kwamba kwa vijana wetu architecture waangalie tu umumu wenzao waliotangulia wana makampuni yao na wako tayari kuwalea. Wale waliomaliza upimaji na ramani wengi wameanzisha makampuni yao na wako tayari kuwalea hawa wapya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko vizuri na wanaleana wao kwa wao, na baadaye wakishasimama vizuri utashangaa, utaona na wao wameanzisha makampuni na wanaendelea kusukuma gurudumu la maendeleo katika nchi hii.
Je, chuo kinaenda sawa na ukuaji wa sayansi na teknolojia?
Profesa Liwa anatueleza.
Tunaye drone inayoweza kuruka kiasi cha kilomita 1000 na ikapiga picha na kuja kuzitengeneza hapa. Hiyo drone tunayo na teknolojia hii ipo na wafanyakazi wetu wanaijua hilo, na tunaendelea sasa hivi kuwafundisha wanafunzi. Sasa sio hilo tu, tumeanzisha maabara maalumu kwa ajili ya wale wanaofanya mambo ya kompyuta kwa ajili ya wanasema industrial automation. Hiyo yote wanafundisha vijana wetu ili wanapotoka hapo wanakuwa wamejua sasa namna gani wanaenda kusaidia huko kwenye viwanda. Hii maalum kwa wale wanaochukua mifumo ya kompyuta.
Jumla ya wahitimu 946 wa shahada mbalimbali ikiwemo shahada za awali, shahada za uzamili na shahada za uzamivu kutoka programu mbalimbali wametunukiwa vyeti katika mahafali ya 15 ya Chuo Kikuu Ardhi mwaka 2021.